Lakini shida sio tu maisha. Bwana akaniambia niwaambie watu watengeneze maisha yao, kwa sababu akaniambia pia huu mwaka utaitwa mwaka wa unyakuo. Sijasema kama unyakuo utatokea mwaka. Inawezekana hata kwa unyakuo binafsi. Lakini niambia amend your life because huu ni mwaka wa unyakuo. Kuna vitu vitanyakuliwa kwenye maisha yako. Inawezekana usinyakuliwe wewe, lakini unaomba kwa itaondolewa kwenye maisha yako. Amen. Lakini akaniambia hivi, anakupa mabawa mawili. Akampa nani? Yule
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili.
Mwanamke yule, yani mwanamke wewe. Hata mimi ni mwanamke. Washanga. Bibi harusi na Yesu. Na. Hawataki tena. Kanisa nani kwani? Eti kanisa nani? Bibi harusi ni mwanamke. Amen. Huu ni mwaka wa mwanamke kanisa kupewa mbawa. You are flying. Hallelujah. Biashara yako inapewa mbawa, kazi yako inapewa mbawa, huduma yako inapewa mbawa, shule yako inapewa mbawa, cheo chako kinapewa mbawa, unapewa mbawa, unapewa mbawa kwa dunia ya msalaba. Sasa kwambie, ukiangalia msalaba, shikia mwanangu. Ukiangalia msalaba, kwani ndege imekaje? Si kama hivi? You will fly. Yaani wakati wote ukisikia makelele, wewe cabin crew get ready for what? For take off. Hallelujah. You are taking off. You are taking off. Maana yake baada ya hapo haupo tena kwenye dunia. Sasa kwambie utakuwepo kwenye dunia, lakini sasa kwambie kuna wengine utaona take off, wengine Mungu wangu yule rafiki yako amekufa naye ata take off. Lakini you'll be here. Hautakufa.